Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeona nikuibie siri moja ambayo watu wengi hawawezi kukwambia. Nimeona nikufunulie kitu ambacho watu wengi hawawezi kukufunulia. Asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo vinafanyika usirini, watu wengi hawawezi kukuletea wazi, wakuonyeshe wazi. Hapa duniani tunapitia changamoto nyingi sana za kimaisha. Cha kwanza tunapata mapenzi ya maumivu, tunapitia kwenye changamoto sana ya mahusiano, changamoto ya kazi, changamoto ya mambo mengi mengi ya mafanikio chungu zima. Yaani tukianza kucombine kila kitu tunapata ni shida tupu. Hivyo basi, katika jambo ambalo nataka nikufungulie leo, nataka nikufungulie jambo moja tu. Kwa nini watu wanafeli katika maisha yao? Kwa nini watu inafikia kipindi mtu anakwama, anashindwa kabisa, hana cha kufanya. Jina langu naitwa Maalim Shafidhi Don almaarufu kama Shafineyz. Mimi situmii mtandao wa TikTok, situmii mtandao wa Facebook. Natumia Instagram tu kwa jina Don_Shafineyz. Account yangu iko verify. Yeah, hivyo ogopa wale watu ambao wanatumia mitandao ya TikTok na Facebook. Twende kazi. Sasa leo nataka nikufunulie kitu kimoja ambacho kinaitwa ndagu. Watu wengi wanajiulizaga ndagu ni nini? Kuna ndagu za aina nyingi sana. Kuna ndagu ya mapenzi, kuna ndagu ya biashara, kuna ndagu ya utajiri. Kwenye maisha unaweza kukuta kuna familia fulani. Unaweza kukuta kuna familia fulani kuanzia baba, shangazi, mjomba, bibi, babu, wote ni maskini sana, hawafanyikiwagi. Na kwa bahati mbaya ukija ukamchukua yule binti wa ile familia ama ukaolewa na mkaka wa ile familia pale, hata ulikuwa una uangalau wa maisha na maisha yako yanafeli, kwa sababu unakuta wale walikuwa wamefunikwa na wingu la umaskini. Yaani unakuta ni watu wenye mikosi, hela ikamatiki, kila kitu kwao wanakiona kigumu. Hivyo basi kuna watu walipewa ile zana ya kutokujianda, hii zana ya kutokujihangaikia. Yaani yeye kila kitu anaamini ni ushirikina. Mambo yote akiyaona mbele anaamini ushirikina. Na ndio maana ukiona familia kama zile unakuta ni familia za kimaskini sana, kwa sababu wameendekeza imani potofu. Yaani baada ya kujihangaikia na kuhangaikia uzao wao wenyewe wana mawazo yale mgando kichwani. Na ndio maana unakuta vitu vingi vinayumba kwao. Maisha yanayumba, watoto wamesoma mpaka chuo, lakini hawana cha maana ambacho wanakifanya. Baba, upo ndani lakini haueleweki. Yaani wewe unasubiria kufa. Mpaka kuna maisha mengine na I'm sorry kwa kuongea kitu kama hichi, lakini kwenye maisha lazima tujifunze kwa maneno magumu. Kuna ukoo fulani unaweza kukuta ni ukoo wa shida sana, mpaka muda mwingine unaweza ukaukaa na huu sio ukoo wangu, kwa sababu ya ile dhiki iliyokuwepo pale nyumbani. Ukiangalia, mbona hiki kizazi chetu ni shida tupu? Ni kwa sababu hamkupata ule mwangaza wa kufungua ukoo. Unakuta vikwazo ni vingi, mmefungwa, mamizimu imefungwa. Hivyo basi, nataka nikuibie siri moja. Unapokwenda kwa mtaalamu, jambo la kwanza, kuna watu unakuta labda wanakwenda kutafuta mali. Mtu ameenda kutafuta mali mbali, ameenda kuhangaika mashariki huko, magharibi, kaskazini au kusini, kwenda kuitafuta mali, kwenda kutafuta maisha, kwenda kuupinga utumwa. Kwa sababu usipokuwa na pesa utakuwa mtumwa mpaka unakufa. Yaani usipokuwa na maisha mazuri wewe ni mtumwa mpaka unakufa. Yeah. Mtu amefunguka akili yake anasema acha nikapigane ni utoe utumwa kwenye maisha yangu. Cha kwanza anapofika katika kutoa utumwa lazima apewe dawa zile za ndagu, zile dawa za wanasema kuua kile kimvuli cha umaskini. Yaani yale mabalaa, mikosi, vimvuli vibaya. Kuna watu wana vimvuli vibaya, unakuta kuna mtu mwingine, kuna mdada unaweza ukamkuta ni piskali, lakini ukiwa naye mambo yako yanaharibika. Kuna bwana mmoja, mimi ni mtaalamu, siwezi kuongea siri za watu, lakini naweza nikaziongelea kwa mafumbo. Kuna bwana mmoja alishawahi kumpenda mtu. Hata hii darasa nishalifundisha miaka ya nyuma sana. Mdada ni mrembo sana. Jamaa alikuwa ni muuza mkaa, hodari kabisa, anavuma sana, lakini alipomuingiza yule dada kwenye maisha yake biashara ikafa. Umeona? Kwa sababu ana kimvuli kibaya. Sasa unapoenda kwa wale watu, wale magwiji, wataalamu magwiji. Magwiji ni wachache, wataalamu ni wengi, lakini magwiji ni wachache. Cha kwanza hilo jambo nataka ulifahamu. Unapofika pale lazima upewe dawa ambayo utaikoga kwa muda wa siku 7.
Ile dawa ndugu yangu huwa ni ya gharama, huwa haiuzwagi hata dukani kwa sababu vizimba vyake kuvipata ni gharama. Vizimba vile kuvipata ni gharama kwa sababu michanganyiko ya vile vizimba vinapatikana kama dawa 24, na kuna vizimba vingine vya siri ambavyo vinaingizwa katika ile dawa, ndio huwa anaiogea ile dawa. Na ndio maana hata kwa wataalamu unakuta mtu akitaka kukabidhiwa kitu fulani kama wale majini wa mali, kuna hiyo dawa anaikoga kidogo tu pale, anaikoga mambo yake yanainuka kuwa juu. Kwa hiyo unapoikoga ile dawa, mambo yako hayabaki kama yalivyo. Kama ulikuwa ni mtu mwenye mikosi, vikwazo, matatizo chungu mzima, yaani ulikuwa hata wewe mume wako akikuona ndani akuona kituko, au kwenye kazini kwako ulikuwa hauonekani, hiyo dawa inakuonyesha wewe, unaanza kuonekana, unaanza kujulikana wewe ni nani. Hiyo dawa tu. Alafu ukishamaliza kuioga hiyo dawa kwa muda wa siku 7, muda wa 7 days, 7 days, hauwezi kuoga muda wa siku 6. Tunaoga kwa muda wa siku 7 kwa sababu kuna maana yake, imechanganywa na vitu maalum pale. Baada ya pale, kisha kwa muda wa siku 7 ndio yule mtu anakuja kukupandikiza wewe. Aidha anakupandikiza jini mzuri, aidha mnaingia kwenye makubaliano ya maagano ya masharti kitu fulani, lakini hapo unakuwa umeshazaliwa upya. Hauwezi ukafanyikiwa pasina kutumia hiyo dawa duniani hapa. Huwezi ukatoboa kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo lazima watu tuwaambie ukweli. Hauwezi ukafanyikiwa pasina kutumia hayo madawa kwa ajili ya kujipandisha juu. Utahangaika, pengine unajivunia una viela vya madafu, lakini vitaisha kwa sababu mifumo ile imara ya kutengeneza maisha yako hauna. Kuna vitu ambavyo lazima uvipitie ili uweze kufanikiwa, na kuna watu maalum lazima wakushike mkono. Duniani hapa kuna watu ambao unawahitaji wakushike mkono. Pengine wewe ni mtu ambaye una nyota nzuri. Una nyota nzuri ya mafanikio, watu wamekuonea donge, wamekufanyia usda, lakini hujapata ule mtu mzuri wa kukushika mkono kukuvusha. Hauwezi ukajivusha mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba mikono miwili, miguu miwili kwa sababu vinahitaji support, kusapotiana. Kwa hiyo kuna watu ambao lazima wakuvushe, wakuonyeshe bana, njia ya mafanikio naipita hapa, tumia kitu fulani, tupasue mwamba huu hapa, tuendelee na maisha yetu. Leo nataka niwaonyeshe hiyo dawa. Hiyo dawa ni dawa hii kama unavyoiona. Nikifukua chini, hii dawa ni dawa 24 ziko ndani. Hii ni dawa za ndagu hizi. Dawa za mali. Dawa ambazo za kutoa wewe katika mwangaza fulani kupeleka katika mwangaza fulani. Dawa hizi kama umeona hapa, nimefukua hapa, kuna nyingine hii hapa, hii hapa, nyingine hizi hapa. Umeona? Zote hizi. Zote hizi ni dawa. Lakini tunafanyaje? Katika hizi dawa kuna vizimba maalum. Kuna vizimba maalum ambazo unajua unaweza ukawa unapika mboga nzuri, lakini mboga bila chumvi ile mboga huwa haivi. Yaani ile mboga huwa hainogi. Chai bila sukari huwa hainogi, kumbuka. Na madawa bila vizimba vyake haijakamilika. Kuna kizimba kimoja hichi hapa. Hichi kizimba. Hichi kizimba ni mambo ya ndagu haya. Chote kinaingia humu. Kutengeneza dawa kuna process ndefu sana, sio jambo rahisi. Chote kinaingia humu. Alafu kinakorogwa. Kinakorogwa kusudi ya kwamba kichanganyikane na dawa fulani. Hichi ni kizimba, ni sawasawa kama katika chai unaiwekea sukari. Naam. Naomba univumilie kama dakika 30, nipo natengeneza dawa ya ndagu. Haya, inshallah. Basi baada ya dakika 30 utanipigia.
Sawa.
Haya, inshallah. Kuna vitu ambavyo, kuna dawa nyingine mchanganyiko. Hii dawa ni kizimba kingine ambacho lazima kinatakiwa kiingie humo, kiingie humo ndani. Hii dawa yote sitaki nikwambie ni michanganyiko ya dawa gani, kwa sababu kuna watu wengine hawana maarifa ya vitu kama hivi. Lazima Waje kwanza kwetu tuwafanyie maarifa haya kwanza ili waweze kufahamu. Kizimba hicho. Kuna kizimba kingine hiki ambacho kimechanganywa, ni dawa sita ambazo zimechanganywa humu. Lazima kiingie chote humu. Hapa tayari tunakuwa tumeipata ile dawa yetu sasa. Hii dawa ambayo tunakuwa tumeipata hii ndio inaitwa ndagu. Hii hapa inaitwa ndagu. Ni dawa ya ndagu. Ni kali sana. Ni dawa kali sana. Lakini bismillah. Bismillah. Lakini ni kwa sababu hii dawa imetengenezwa na Maalim Shafii the Don. Hii dawa nitaita tufe la mafanikio, kwa sababu ukitaka ufanyikiwe kuna vitu ambavyo lazima upitie katika mambo fulani ili uweze kufanyikiwa. Hauwezi ukafanyikiwa pasina kupitia katika hii njia ya kwanza, ili mradi uweze kufanyikiwa, hata ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mtu yeyote yule. Kuna watu duniani lazima uwasikilize ili uweze kufika kule unaopataka. Pasina kuwasikiliza wale watu, kutoboa ni ngumu. Gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu. Gari bovu huwa linavutwa na gari zima. Nikimaanisha kwamba mafanikio yanahitajika yale watu ambao wametumia madawa na wakafanikiwa. Wale watu ambao wana mikono ya kufanya dawa na watu wengine wakabarikiwa, wakaweza kufanikiwa. Unaweza kumkuta mtu maskini sana, ni mtaalamu, lakini akishika dawa yake akikupa ifanye kazi, hata kama ulikuwa na biashara yako, ile biashara inaenda kufa kwa sababu ana mkono wa dawa, ana mkono wa kutengeneza kitu kikafanikiwa, ana. Ndio maana nikakwambia gari bovu haliwezi kuvuta gari zima, ila gari zima huwa linavuta gari bovu. Mafanikio ni kama njia. Watu waliofanyikiwa wanaweza wakakuvuta wewe ukafanikiwa, lakini watu ambao wameishi katika maisha ya ufukara hawezi wakufanya wewe ufanikiwe daima. Hivyo amini katika njia sahihi, japokuwa njia sahihi zina maneno mengi. Watu ambao wana maneno mengi, asilimia kubwa ni watu ambao hawajui njia za kupita ni wapi wanatapatapa, kwa sababu njia za mafanikio sio rahisi. Kama wanavyokuambia, hii dawa imechanganywa kwa vizimba 24, imechanganywa na vizimba 6, imechanganywa na vizimba 3. Ni dawa nyingi sana ambazo huwezi kuvipata, na dawa zingine ni ngumu sana, lazima uagize, zingine ziende zikachimbwe mahala maalum, zingine zifanyiwe masadaka maalum, zitengenezwe ndio uje uchanganye. Kwa hiyo mafanikio sio jambo rahisi na wala sio jambo jepesi. Hivyo basi, hii dawa ambayo naichanganya hapa, mimi sina roho mbaya. Ninachotaka ni kuona watu wanafanikiwa. Ninachotaka ni kukutoa katika dimbwi la giza, ubaki katika nuru. Ukiwa mfanyabiashara utatumia hii dawa. Ukiwa unataka maisha mazuri, maisha matamu, utatumia hii dawa. Ukiwa unataka kujivua katika wimbi la umaskini, kujivua katika jambo la giza. Kuna watu wanafanya mambo mengi lakini hawaonekani. Yaani mtu anajituma sana lakini haonekani. Utatumia hii dawa. Ukitaka kuwa na mvuto ambao utawahamasisha watu wengine wakufuate, utatumia hii dawa. Baada ya kuitumia hii dawa utakuwa kama umezaliwa upya. Hii dawa itaanza kutoka kesho na tutaitangaza kesho. Hii dawa inaitwa tufe la mafanikio. Katika maisha lazima kuna vitu vingine uvivunje, na ndio maana kwenye maisha ukishaitumia hii, ukitaka kwenda kwa mtaalamu, jambo la kwanza wanakwambia kwamba uingie katika ndagu, upasue ndagu. Kupasua ndagu inamaanisha kitu ambacho chenye mafanikio kilikuwa kimefungwa, yani ulikuwa umefungwa katika wimbi, sasa inatakiwa ipasuliwe ile njia ya mafanikio uweze kupita. Ndio maana hii dawa ikaitwa tufe la mafanikio. Lazima wewe unaonisikiliza uitumie hii dawa ya tufe la mafanikio uweze kufanikiwa.
Huu mwaka 2024 usibaki kuwa kama ulivyo. Usipofanyikiwa kwa hii dawa, basi acha, usitumie kitu kingine, kwa sababu hii nimeamua kutoa siri yote niwamwagie wazi. Nimeamua kuwamwagia watu mtama nje. Waswahili wanasema usimwage mtama kwenye kuku wengi, lakini haina maana tubaki tufiche siri hizi angali wengine mbaki wanateseka, haipendezi. Hivyo basi nimeamua niwape njia hii, ndugu zangu, muweze kufanyikiwa, muweze kuepuka maisha mabaya, yale maisha ya shida muweze kuyakimbia. Kwa hiyo leo nataka nikutambulishie dawa inaitwa Tufe la Mafanikio. Ni dawa yenye gharama sana ambayo kesho itaanza kutoka. Ambaye atabahatika kuipata ni heri kwake, kwa sababu imetengenezwa kama unavyoiona, ina beseni moja tu. Inamaanisha kwa wale ambao watakuwa wameipata itakuwa ndio sadaka yangu. Kwa wale ambao watakuwa wameikosa itakuwa haina jinsi tena, maana kuipata ni kazi. Kama utakuwa umeikosa, basi panapo majaliwa mpaka mwaka mwingine nikifanyikiwa kukusanya vile vizimba vyote vya ndagu na nitaweza kuwatengenezea tena kama nitabahatika, maana kupata vizimba ni kazi ngumu. Leo nimeamua kuwafikishia hii dawa ya Tufe la Mafanikio ili nawe uweze kufanikiwa. Jina langu naitwa Maalim Shafii Don almaarufu kama Don Shafineyz. Nipo hapa kwa ajili ya kukufanya wewe ufike mbali, ndugu yangu. Sina mengi ya kuzungumza. Langu jina naitwa Maalim Shafii Don. Hii dawa utaipata kwangu, hauwezi ukaikuta dukani inauzwa, kwa sababu kuna vitu vingine vya siri vinapatikana sirini. Wa adha, assalamu alaikum. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi ngoja niendelee kuikoroga, wale endelee kuwakorogea ili mambo yakae sawa sawa.